Katika michezo anga za kimataifa, nyota wa timu ya taifa Argentina Lionel Messi amethibitisha rasmi kuwa fainali zijazo za kombe la dunia nchini Qatar ni fainali zake za mwisho akiwa na timu ya taifa ya Argentina. Messi mwenye umri wa miaka 35 anaichezea PSG ya Ufaransa kwa sasa, tayari ameshacheza fainali nne za kombe la dunia za mwaka 2006, 2010, 2014 na mwaka 2018, na mwaka 2021 akaiongoza Argentina kutwaa ubingwa wa Copa America na kuwa ndio mafanikio makubwa kwake akiwa na timu ya taifa ya Argentina. Mwaka 2014 alipoteza fainali ya kombe la dunia mbele ya Ujerumani kule nchini Brazil, na mwenyewe anasema hakuna jinsi, lazima fainali za Qatar ziwe za mwisho kwake na uzi wa Argentina. Kuhusu fainali hizo za Qatar, Messi amesema kwa sasa anahesabu siku tu, ingawa kuna mchanganyiko wa huzuni na furaha kwa sababu zitakuwa fainali zake za mwisho za kombe la dunia. Kwa mara ya kwanza Messi alianza kuichezea timu ya taifa ya Argentina mwaka 2005 na hadi sasa ameshaichezea michezo 164 na amefunga magoli 90. Messi na Argentina yake wamepangwa kundi che pamoja na timu ya taifa ya Poland, Saudi Arabia na Mexico. Mtu mmoja amefariki dunia baada ya polisi kuwarushia mabomu ya machozi mashabiki nje ya uwanja wa timu ya Gimnasia wakati wa mechi dhidi ya Boca Juniors huko nchini Argentina. Mchezo huo ulikatishwa baada ya dakika 9 huku mashabiki wakimwagika uwanjani wakijaribu kukwepa tukio hilo. Waziri wa usalama wa mji wa Buenos Aires, Sergio Berni, amethibitisha kuwa kulikuwa na kifo cha mtu mmoja na kwamba alikufa kwa mshtuko wa moyo. Takriban mashabiki 10,000 walikuwa nje ya uwanja huo wenye uwezo wa kuchukua mashabiki 20,000 na kuweza kuingia ili kutazama mchezo wao baina ya Gimnasia dhidi ya Boca Juniors. Tukio hilo limetokea nchini Argentina ikiwa imepita juma moja tangu kutokea maafa makubwa uwanjani huko nchini Indonesia ambayo yalisababisha kupoteza maisha ya watu 131. Maafa nchini Indonesia yalitokea wakati polisi walipofyatua mabomu ya machozi kwa mashabiki waliovamia uwanja baada ya mchezo na mamia kujaribu kukimbia kupitia njia za kutokea, hali iliyosababisha mkanyagano mkubwa.